Hello guys, welcome to our YouTube channel by the name GMOHKE Family.
Hi. YouTube channel. Mo E
I'm G.
Mo
Yeah, so combination ni Gmohke Family na yeah, Gift Maureen, na tunafanyaga couple content real.
Jimo, yeah. Gift Maureen. Mm,
Yeah, tumemix content na real lifestyle ya life.
couple content.
So today mi niko na 10 quiz.
Our daily life. I also do have mine over here. Kwanza zangu sasa nisijigambe sasa hivi mapema mapema.
So
So you start ama I start?
first ladies first, yeah.
Ladies first, sawa.
So uanze na uko na sauti
Okay. So what was your first impression on me? Ile siku tu uliniona tu hivi, first impression yako ilikuwa gani?
obvious, asamani lazima roho itaenda mbio.
Mm. Uh-huh.
Ile ushyness chote, kama unakumbuka day one kuongea na wewe ilikuwa niko na ile twaje kigugumizi ile, ilikuwa kama stammer, maneno hayatoki vizuri.
Uh-huh.
Unajua ukiona mtu na mtu mwenye amekubamba lazima usikie karo roho kanaenda mbio hivi, so ako ka feeling ndo nilisikia, afu goosebump kiasi nini, yeah, kitu kama hiyo.
Usikie raha. Oh.
So yeah, hivyo ndo nilisikia.
Kwa sure. Mhm.
So my question,
Mhm.
mi tu nina swali tu moja,
Mhm. Uliza.
mbona wewe unanivumilia na mi ni hustler tu wa kawaida, mi ni hustler tu, seti niko na kazi kubwa ama kazi gani tu, ni kazi ya kuhustle hapa na pale, kile kidogo nakipata unashukuru, na kuna watu wako na pesa wanakutaka, hata shecheki ma DM kwa TikTok.
Mm. Mm.
So nini kinakufanya unanivumilia? Nini nataka kujua nini unafanya unanivumilia?
So, first of all, love is not all about money. Mapenzi si pesa. And I really do love you, ndo maana I'm here with you. Kama singekuwa nakupenda, I'll be out there with other men. So love is not all about money. That's why I'm here with you. Tunatafuta hizo pesa tukiwa pamoja.
I like that, napenda hiyo, nimependa hiyo. So yeah, nimependa hiyo.
Napenda hiyo.
So tuende kwa next question.
So what's your favorite memory about us?
Memory yenye ilinibamba ni nikikaa hivi nikikumbuka nasikia raha ni ati ile day nikija kuchukua kwa SGR pale Mombasa Terminus.
Our favorite. Ukikumbuka tu na unasikia tu umebambika. Mhm.
Ilikuwa kama ndoto vile, sikuamini, sikutarajia. Alafu
Lakini siku ulikuwa umeniudhi.
ilikuwa ni lakini si nilikueleza nini kilinifanyikia.
Kai! Hata kama hata kama.
Yeah, juu yule jamaa aliniambia atapita na hii side ya chini, hakupita na hii side ya chini. So alipita direct yani. Hakupita na hii side ya chini. So mimi kuja kugundua niko mbali, nikashuka hata nikwambia nilikuwa nimebeba mazawadi, yakabidi aende na gari.
So you still owe me hizo zawadi, si ndio?
I still owe you.
You still owe me. Ilikuwa apples, ngoja, zilikuwa apples ngapi?
So ilikuwa nne,
Apples nne, achari ya ngapi?
achari ya 50
Ah ah, ilikuwa ya 100, acha uongo. Babe, achari ilikuwa ya 100.
ya 50. So nakwambia ilikuwa
What else? What else ilikuwa hapo?
nakwambia achari ya 50, kulikuwa na hizo apple nne, kulikuwa na itwaje Minute Maid, kulikuwa na cake.
Uh-huh. Ya pesa, ngoja, ngoja, ngoja. Hapo kwa Minute Maid ya pesa ngapi?
Si Minute Maid ya 8 bob.
Ehe, so you still owe me. Ehe, what else? Keki ya pesa ngapi?
Keki ilikuwa hii keki ya 130.
Mm. Aki dereva no makanga.
Imagine. Dereva na makanga ndo walikufanyia hivyo by the way. So nikumbuka hiyo day, afu venye kitu funny ni ati wewe ndo uliniona, mimi sikukuona, mimi nakutafuta na uko pale.
Lakini no. Mm. Mimi guys, acha niwaambie, hiyo siku mimi nilikuja kwa SGR and mali nilikuwa I just decided wacha nisonge huko mali kuna giza, alafu kukaa chini nilikuwa nimekaa kwa hoteli fulani, so nikaona hao watu watanifikiriaje na sinunue, so ilibidi nimesoma nikaenda nyuma.
So
Ah, guys, mimi naona kama mtu kengine kafupi, hata time alikuwa anakaa mfupi from the last time nilikuwa nimemwona until alikuwa anakaa mfupi.
Alikuwa anakaa mfupi. Na unatoka mtu kamepita alafu kanani tuko kwa simu lakini namuona. Anakuja ananiambia tu, "Uko wapi? Mwana mimi sikuoni." Na niko tu hapo nyuma yake. Namwambia angalia nyuma, akiangalia nyuma haoni mtu.
So nikikumbuka hiyo siku naona haya, nasikia haya, nasikia aibu.
Aibu juu ya nini?
So sasa ni mimi hapa.
Sorry.
Na mafua tena sasa kwa kohoa.
Hizo.
Okay.
Aha.
Nifanye hivyo hivyo. So ni mimi sio?
So, sema nini?
So kati yangu na ex wako nani ako more romantic?
Wewe.
Why?
Ati why?
How?
Acha nikwambie.
Why? How? Nataka kujua.
So, first of all, hiyo kinyangarika ya mtu. Eh. Ati, as in he was just there. Mse mwenye hakuletegi, hakuwa mse tachi tachi, unaona? Yeye alikuwa tu.
Sasa kwa kana hivi hata kushika.
Kwani tulikuwa tunakaa naye? It was a long, yani tukipatana kama there's a time ilikuwa birthday yangu, alikuja 3 days before my birthday. Sikuletewa hata zawadi yoyote. Hata lollipop ile yenye unasema hii ndo nimeweza kupata. Hata hiyo lollipop sikupata. So I much yani hata saa yangu nikakumbuka kwa mtu kama tukipatana naye mimi nakapiga wangoto. Yeah, so that's the reason.
So vile mimi niko tachi tachi nini funny
Hata uko more romantic kumliko. Mimi sijui alikuwa aje.
mbele
Mbele ya God can die.
can cheat lie.
Walai.
Okay. So twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo.
What's something you've learned from our marriage?
Okay, mimi ke nimelearn hii marriage yetu imetufanya mpaka tukakuwa tunawaka team. Hii marriage yetu imetu push hard kumwomba Mungu. Hii marriage yetu imetufundisha kujua Mungu ni nani, imetufundisha kujua kwa Mungu anabariki kila mtu na wakati wake. Na hii marriage imetufundisha si lazima uko na pesa ndio uko na true love.
Ukweli.
True love ina exist money ikiwa ama money iko, inategemea na mtu mwenye uko naye.
Mwenye umepata.
Yeah. So it's me, it's my time.
Usiulize maswali ngumu ngumu.
So kuna babe unachungulia lakini.
Alisa basi endelea pole.
Okay, so kuna kitu nishai kufanyia before marriage kikakutia doubt kunioa. Ah, na ukuwe honest, babe, kuwa honest.
Kai. I just be
Mbona unajificha huko? Songea hivyo onekane na kamera.
sisi sijifichi.
Mimi nataka unijibu swali yangu.
Ebu repeat your question again.
Kuna kitu nishai kufanyia kikakutia doubt kunioa ama kuoana. Yani kikakuvunja moyo sisi, kikakutia doubt yani tusioane.
Yeah.
Kama
There's this thing, people unakumbuka mkiwa mna act. Unakumbuka mkiwa mna act. You kissed this chile, eh? Alafu nakuuliza unaniambia ati they made me do it.
Bado nakumbuka mara kwanza nilikwambia ni AI.
Ngoja how you're msi ananiambia ati ni alikuwa ni editor ama alikuwa nani? Ati editor alifanya ati hatukuguzana, tulikuwa hapa hivi. Lakini ukisikiza hata vizuri kwa hiyo that ka movie unasikia du hiyo unasikia vizuri tena sana. So babe, leo usiku nilikudoubt, niko unaniambia ni AI, then unakuja una confess unaniambia ni hiyo, then you go ahead, unaniambia ati ni wao waliniambia. Nikakuuliza ni wewe, si pia hapo kulikuwa na watu single, mbona wakaamua kuchagua wewe? Wao wenyewe si wangeifanya? Wewe mwenye anakuambia si angeifanya, mbona hukusimama na msimamo wako? You say no, I have a girlfriend. Hiyo time najua nilikuwa girlfriend, I know I have a girlfriend. Why did you kiss? Mimi nakwambia demo leo tukipatana naye
Sasa ni mtu mwenye ashaolewa, hata kuna mtoto sasa hivi.
yani hata ngoja, yani hata ulikiss mtu ameolewa.
Sasa kwa muolewa ni.
So acha nikuulize, singekuwa ni mimi na act hizo movie then I go ahead and kiss a man, nikisiwa na mwana, it's just like ni swali nimuuliza.
Sasa baby, sasa hiyo issue tulimalizana.
Ah ah, sasa si muulize hiyo swali, mbona nikose kuuliza?
Mbona unaileta?
Ndio maana namuuliza, if ingekuwa ni mimi ningekuwa na act, then niambiwe, oh, you're supposed to kiss this person, hivyo, then we go ahead and kiss, reaction yako ingekuwaje?
Reaction yako ingekuwaje?
Obviously ningefeel vibaya.
Exactly. Ehe, ushanijibu.
So the same ndo nilifeel vibaya. So hiyo ni hiyo kitu hiyo moja peke yake.
I think so ni hiyo. Sidhani kama kuna anything else.
Okay, tuendelee.
Ehe, what's something you thought about me that turned out to be wrong?
Oho. Yes, kujua kama uko na ma feelings.
Ma?
Ma feelings.
My feelings. My feelings aje?
Kukasirika kasirika. Sikutarajia hivyo.
Hey, babe, na mimi napenda kukasirika.
Wallahi.
Mimi napenda kukasirika kasirika.
Mimi check. Mimi nilikuwa najua wewe ukasiriki kasiriki. Yaani nilikuwa najua kitu kidogo kikifanyika.
Sasa mimi nakosa aje, acha nikwambie.
Yaani
Let me tell you something. Unaona kama ingekuwa someone mwenye sipendi. Unaona? Mimi hata unifanyie nini siwezi kasirika. Hata muonekana kwanga hivyo. Juu nampenda akinikasirika, hata ikiwa ni kitu kidogo nitakasirika mbaya sana. That's because nampenda. Yeah, she's my sister. The same way na wewe, you are my husband. Utakosa tu kunifanyia kitu kidogo, I just take it easy. Oh, ni bwana wangu. Sifai kukasirika, let me cool down. Why?
sasa hiyo ndio kitu mimi nilishangaa nayo. Mimi nilikuwa najua si mtu wa kukasirika.
Ai.
Yaani ukikasirika basi mimi nilikuwa na
Ah, ushaona na watu wengine. Hata nikuulize, watu wengine sio wananikosa, unaonanga nikikasirika.
ndio, lakini mimi nilikuwa natarajia ukiambiwa pole hiyo kitu itaisha tayari.
Nikikasirika kasirika ile kukakua. Ah,
Kumbe ina take time, take time karibia sijui saa masaa ni masaa mawili matatu ndio urudi sawa.
si ndio mi I'm not that kind of person mwenye utakosea saa hii alafu tuanze kucheka na wewe. Give me space. Give me space jamani. My friend.
So number 4, kuna kitu ningependa nibadilishe ili ndoa iwe better.
Kama kuna kitu ningependa ubadilishe. Eh, babe uko so loud. Kai, kai babe, kai. Babe tunaweza sengenya. Babe tunaweza kaa tu hivi tusengenye mtu isipokuwa tu mtu akue mbali hivi ndio tunisengenya.
Sasa mimi si dem ati nisengenye mtu.
Ah, ah, si hivyo. Obviously like wewe ni bwana yangu. So kusengenyana hakuwezi, siwezi kuwa nakwambia ati tuseme mtu amepita pale alafu kwambia kai, wewe unaona ule mzee? Ule mzee kuna siku fulani akiwa place fulani alifanya hivi na hivi. Unamjua? Unaona? Mtu hata hizi sengenya mtu na uko ukikasirika sasa ni kama sasa ndo unaambia kashani nzima. Eh, Maureen amefanya hivi. Maureen amefanya vile. Babe una bo. Sijui nini nini. Babe usinione hivyo. Unataka tu nikasirike, si ndio? Aki babe unakuanga loud. Just ongea tu pole pole. Babe unajua unanikasirisha. Ndakasirika babe, na nikikasirika hivi na hivi na hivi. Lakini wewe babe unajua ndakasirika. Na nikikasirika unajua ndafanya nini? You're too loud jamani, please punguza. Punguza tu.
Yeah.
Hiyo ndo kitu tu.
I will try my best.
Ah ah, si ati you try your best. Try it. Acha kusema you your best. Jaribu punguza hiyo kelele. Tunaweza kuwa tuko hapo pale watu mangu wanasikia story unanipigia. Stop being loud. The fifth. What's one thing you wish I understood better about you?
Come again.
Ha. Ni nini hiyo enye una wish ninge understand better kukuhusu?
Okay. Hiyo nani? Hiyo umeniambia niko loud.
Being too loud. Ah, ah, babe, but you're supposed to that's not something to understand.
So nafaa uunderstand.
Bibi unakuwaga too loud lakini.
Mimi sijui niliumbwa na sauti kubwa ndio maana.
Bibi hata guys, acha niwaambie, tunaweza kuwa kwa barabara tunatembea, tutapiga tu story kivyetu. Lakini mtu mwenye ako like ako mbali kiasi na sisi ama ako on the other side of the road anaweza sikia kitu jia anasema. Babe unakuwaga, ayo, that's not something I should understand.
Sasa umeamua uchome kwa hii show, umeamua uchome.
That's not something I should understand. Hapana.
Ah, baby umeamua uchome kwa hii show, si ndio?
Ah, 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 hiyo no unakuwaga too loud. Ah, hiyo siwezi understand. Mm-mm. Hata you should understand that one. Hiyo no mi nakataa. Uliza hiyo swali yako.
Eh,
Mi nakataa hiyo.
tunaenda ni fifth.
So, obviously you're supposed to be nini kuendanisha na yako.
So, ni kitu gani tukikasirikiana huwa inafanya naharibu mambo zaidi?
Eh, eh. Unaharibu mambo zaidi.
Tukikosana ni kitu gani hufanya niharibu mambo zaidi?
He, ukitoka when you walk out, babe, tuko hapa tuna argue, tumemaliza argue kila mtu. You give me time, you give me space, ni relax, ni chill mind yangu. Like you just walk out uende. Alafu kwa sasa na you go unapiga story na watu wengine, not me.
Babe, una acha nikwambie ile ukweli.
Kama sasa kama unataka kuongea na mimi umenikasirikia, mbona sitoke nikakae na mabeshte wangu pale niongee?
Babe, acha nikwambie ukweli. Acha nikwambie, sikia, sikia, obviously unanijua. Mimi nikikasirika, I'm not that kind of person mwenye ati umenikasirisha saa hii. The next ati umenikasirisha saa hii, the next minute tunacheka. You just give me time. Nipatie like 10 to 15 minutes nitakuwa sawa. Lakini wewe tumetoka kuargue saa hii. Ndio huyo huyo kaguna njia na utarudi saa hii.
Lakini sasa si ndo nakwambia, mbona kama tumekosana utakuongea na mimi hata umelala unaangalia hivi hiyo side nyingine.
Eh. Si juu you give, si ndo nakwambia you give me time.
Sasa nikitoka nikienda kupiga mabele story na mabeshte, makosa yangu ni gani?
Juu huwezi kaa hapo utulie nikuwe sawa.
Ngae tu hivi tu nakuangalia ama eh?
Si obviously, si you just nini keep yourself busy.
Okay, tuendelee.
Swali lingine. When do you miss me the most?
Nikiwa job. Ile time nimechoka, nimechoka, niko na njaa, wala tamani hivi sasa ningekuwa nyumbani niseme babe, niko nasikia njaa, niko nadhani kama ni kupika unapika nini nini, vitu kama hizo yani.
Ah, tuendelee.
Tunaenda?
Rudi hivi. Na feel comfortable ukiwa hivyo. Ehe.
Okay. So kwa mfano uje unipate nalia utafanya? Utafanya nini?
Nikuje kupata unalia.
Uje unipate tu umeingia kwa nyumba pa unanipata nalia utafanya?
Si we cry together.
So unalia tu unalia nini?
Si tunalia alafu nakuuliza babe ni nini?
Wewe uko serious. So tutakuwa nani atakuwa chizi hapa? Nani atakuwa chizi?
Ah ah, acha nikwambie. Unajua obviously ndakuja first of all ndakuja nikuulize ni nini. If it's something juu mimi sikudanganya, I'm very emotional. So unajua tu hivyo.
Eh,
I'm very emotional. So siwezi kuja alafu nipate you're going through something and I'll be, "Oh, babe, you know what? Cheki, pole babe, pole." Obviously machozi itajitoa yenyewe. So obviously I'll cry, tutalia pamoja, tutacheka. Hiyo wimbo ya Nyashinski inakuanga tutalia na tutacheka pamoja, something like that. So we will tutalia pamoja.
Na tutacheka pamoja.
Eh, tutacheka pamoja.
Nitaja kuprank niingie na nitaset camera mahali hivi hata usiione.
Eh.
Nikuangalie ukikuja nijifanye nalia alafu nikuone kama ni kweli guys, nitawa prove wrong. Hiyo trust me, promise. Nimewa promise you. Nitawa prove.
Sasa kama it's something touching nitalia. But kama ati sijui oh unalia mara mambo na ndevu, mimi nacheka mbaya sana. Nacheka. Why not laugh? Nacheka.
Nani ana ndio? Ah, ngoja. Mbona umeanza kuwa personal sasa?
Personal, si wewe mwenyewe si unaona uko na ndevu mbona unajishuku? Aya, swali lingine. How do you want us to grow in the next 5 years?
Okay, next 5 years.
Oh, how do you want us to grow?
Ni kama tu love yetu imekuwa strong. Natamani at least Mungu ametuweka mahali pengine. Natamani at least 5 years to come. Let's tu poa. Tuna tu tumeachieve kitu yani hatukai the same place hapa, tuko at least tuna kazi hata yetu siti tumeandikwa kazi tu yetu.
Tuko tumeachieve something in life.
So hiyo ndo kitu unaweza tamani sana yani the next 5 years tujipate.
Okay, your question.
So ukipata pesa nyingi kuniliko, uko sure mimi ndo nitakuwa bado the head of the family?
Yeah, utakuwa bado the head of the family.
Ah, mimi sikuamini.
Mbona?
Wallahi.
Acha nikwambie Biblia imesema.
Chinyo mna change. Mademu huwa mna change eh.
Sasa usikie Biblia inasema the man is the head of the house.
Family.
Eh, ama the family.
So baby unaniambia hata ngoja.
So there's no way ati nitakuja nichukue majukumu yako nijiweke.
Kwa hiyo hata kwa mfano akaunti yako inasoma 800 million na mimi kwangu niko na 1.5.
Nitakutafutia deals hadi pia upate hiyo. Kwanza tupate more than me.
Eh.
Mama, acha nikwambie. Usikie, unaona mama? Mama alinifundisha usiwahi dharau mtu. Akuwe na nyingi, akuwe na kidogo, mdharau juu hujui kesho yako.
Uko sure sio maskini na kuongelesha hivyo?
Si maskini, mimi kasi nimekwambia nakupenda, nakupenda.
Acha nikuamini. Twende na namba.
Hey, what's something sweet you think about me but never say?
Hey, hey.
Eh, ni. Sasa kwanza hata nikae vizuri.
We. Okay. Before to notice kwamba mambo na BJ yanaleta throat cancer. Ai, by then nilikuwa na enjoy. Ya BJ
Unachoma.
Nilikuwa na enjoy.
Jamani, unachoma.
Sinasema ukweli.
Ah, apart from hiyo.
Ah, wala mimi BJ nilikuwa na enjoy.
Ah, apart from hiyo, so nataka tu nilikuwa nanyonya mchokoloko.
For real.
Ah, wewe ndio tulia.
Sisi
Ah, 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 babe.
si pia mimi nilikuwa na ramba asali ama,
Ah, ah.
but after kunotice,
Ah, ah, babe. Vitu zingine ah ah.
sikiza, after kugundua kuwa story na hiyo BJ inaleta throat cancer, tukaacha, but
Eh. Ah, sasa what something sweet. Eh.
si ndio hiyo BJ ni, oh, ako kajoto, ui, ai, nasikia ndo nikorokea, lakini watoto.
Apart from sasa apart from hiyo, apart from hiyo, apart from hiyo. Ah, apart from hiyo. Sasa after umelearn hiyo, sasa ni nini? Kwa hiyo unataka kumaanisha hizo siku zote hujai nini? Hmm?
Kitu kingine,
Hakuna kitu chochote sweet unanifikirianga naye, lakini hujai niambia.
kissing wanakufikiriaga nayo sana. Kwanza sometimes usiku hapo unaweza tu kuamsha tu kiss, kiss, lakini kukucheki
Unakuwaga wazimu.
malala.
Unakuwaga wazimu.
I think ni hizo sasa.
Ah, uliza. Uliza jibu yangu.
Okay, tuko so what the hardest lesson marriage has taught you?
The hardest lesson marriage imenifundisha.
Ehe.
Usisikize watu. People will mislead you.
Yeah.
Especially wakati uko kwa marriage, people will mislead you.
Kabisa kabisa kabisa.
People, acha nikwambie, kuna mimi naweza sema humans are not to be trusted. Because hata kama ningekuwa na best friend na tuko hivi, sikudanganyi, siwezi kwambia whatever I'm going through kwa marriage yangu. It's better niende tu mbele za Mungu, just kneel down nimwambie rather than kwambia binadamu. Another thing, the hardest lesson. Watu wanasemanga, oh, marriage mimi kwanza watu wanasemanga mimi siwezi ingia kwa ndoa ni tamu, at the same time ni inaitwaje, ni ngumu, but mimi kwangu the nini ni the sweetest, imekuwa tamu. So the hardest thing nimelearn, just know who you are. Mabeshte wakusaidii, achana nao kwa marriage.
Achana na
Ai, uko tu hapo na beshte, kazi yake ni kuambia other men, other men, mimi sijui utaangukia pabaya wewe, utakufa, utakufa vibaya wewe, utakufa vibaya. That's the hardest lesson.
okay. Yo.
Na kuvumilia mtu ama sijajibu according to venye umeuliza.
Okay, wow. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Eh, twende nalo, twende nalo wewe.
Aha. Oh, mimi ndo nakuuliza just.
Watu unajisahau.
Ah. How do you feel when we argue?
Sometimes nasikia poa nikiona vile unalalamika. Sometimes wanafanya makusudi, yani kuona vile unafanya.
So hata hapa nikiwa nimelala naambia babe tutakosana.
Sitaki. Sometimes wanafanya kusudi nikuone vile utareact. Sitaki. Mwanzo sometimes tunaweza kuwa tunataka kushoot video afu nimekuboesha. Alafu nasema sitaki, ona kuangalia hivi. Sitaki, si shoot. Na baadaye utaja kushoot. Tu sana kufanya makusudi, najua baadaye utaja kushoot.
Nishakushika. Next, ah, nakataa mbaya sana.
Hey.
Nakataa.
Ah, ah, we basi ningesema hivyo.
Nakataa. Mimi huwezi kuwa unanikasirisha.
Se sema.
Oh, kwa hivyo unanikasirishanga kusudi. Si ndio?
So what scares you most about the future?
About the future. Na tukipata pesa unaweza niacha.
Eh?
Na tukipata pesa unaweza niacha.
So unafikiriaga hivyo nikipata pesa naweza kuacha?
Obviously pesa ina change watu.
So kwa hiyo babe,
The same way venye tu umeniambia pesa inaweza change mwanamke.
so kwa hiyo cheki babe, kwa hiyo venye watu wana comment pia wewe pia umeanza kuwa kama wao.
Ah, no.
Aha. So mbona unasikiza watu eti nikipata pesa naweza change?
What scares me most about the future? Ni hiyo tu.
Are you sure?
Yeah. I don't think there's anything else.
Twende nalo, twende nalo, twende nalo. Eh, yako ya mwisho hiyo.
Yangu ya mwisho. Rate my kissing nini skills.
Yeah?
Kissing skills. Rate it out of 10. Kai babe, kai. Magai babe, ujaribu kudanganyana ama ujaribu kunichocha na ujaribu ngapi?
Eh, he. Kissing skill.
Be honest. And be honest.
Okay, mimi naweza ipatia kama 9.5.
Hiyo 5 unawekea nani? Ah, ah, hiyo 5, ah, basi hiyo 5 nimemiss ni za nini?
9.5.
So yenye umemiss hapo si 0.5.
Ah, oh. Nimemiss kwa nini?
Umemiss juu ya
Juu ya mbona naangalia huko nimemiss juu ya
So ngoja nikwambie. Okay, kuna design fulani. Eh? Unajua check, na irritative juu sometimes wewe unanibo.
Na nini?
Eti hutaki kiss. So mimi ndo maana
Juu pia unakuwaga umenibo.
ah, tuweza tu hivi. Afu naambia babe, sasa si feel kukiss. Nini sasa?
Niongee.
Tuongee.
Wakati mwingine ndo tumeamka midomo zinanuka. Alafu ndio huyo ati sitaki kabrush meno ndo ukute. The fake one is okay but hii mingine ah zi.
Eh, by the way ndo kitu mimi inaniudhi manze. Ndo nabaki naipatia 9.5.
Uh-huh. The last question.
Hakuna vile. Why do still choose me every day?
Why do I still choose you every day?
Yeah.
Sijui I wanna spend my forever with you.
Oh.
Ati oh.
Oh.
Kaga mjinga.
Yeah, tulia. Okay. So, are you sure, babe?
Sasa hiyo ni swali ya kuniuliza, am I sure?
Ah.
I'm 100% sure.
Okay, thank you.
Thank you guys.
By the
See you in our next.
episode 2. Hii ni episode 1. Episode 2 bado inakuja na vitu moto, maswali moto, vitu moto, vitu mbaya, vitu bien.
Yeah.
So guys, make sure umesubscribe, make sure una share, make sure una comment, una like.
Comment.
Yeah. Alafu make sure unaangalia ni swali gani imekubamba, ni swali gani maybe tumeongea wrong, ni swali gani maybe imekuoffend, yani chochote tu.
Unaandika hapo kwa comment section.
So guys, we love you as Team K family.
Family.
Make sure ume subscribe, make sure ume like na ume share. Love you.
Love you.
Bye.
Turus. Waambie turus. Turus. Waangalie venye unaisema ati turus. Ah.